Da, nafanyaje sasa? Yaani naona mambo kama hayaendi hivi. Niko njia panda kweli kweli. Sasa huyu dada nampeleka wapi sasa? Sawa, nimeambiwa nimpeleke kituo cha afya, lakini sio kwamba ni mtego huu na siwezi kumbishia bosi. Sikupenda hata nikae naye kabisa pamoja huyu mwanamke nizungumze naye, maana nikizungumza naye nitaingia kwenye wakati mgumu tu. Nahofia kwamba anaweza akaniuliza maswali akaniambia kitu anachotaka yeye, mimi nikikataa inakuwa shida tena, anaweza akampelekea babake maneno tofauti, nikaonekana mimi ni mtovu wa nidhamu, nikaachishwa hata kazi au nikaanza kuwekewa vikwazo kazini. Ndio hofu yangu kubwa maskini. Nafanyaje jamani? Mbona jikuta niko kwenye game of love bila kujua? E Mungu nisaidie.
Nenda sasa muongozane. Uende ukaangalia tatizo ni nini la hicho kichwa kinachokusumbua. Itakuwa ni mawazo binti yangu. Yajaribu kuyapunguza kidogo. Ukizidisha sana mawazo binti yangu, unaweza ukapata shida ya vidonda vya tumbo. Lakini pia ni nafasi ya wewe na yeye kuzungumza. Kama ulivyokuwa umeniambia, pengine hata kichwa chako kitapoa pia. Maana nahisi miongoni mwa vitu vinavyokuumiza kichwa na Azam yumo pia. Lakini ni jambo la kawaida tu. Hali ya makuzi huwa inakuja na vitu vingi binti yangu. Natumaini utakuwa salama. Natumaini mtazungumza. Na najua utapata matibabu mazuri huko uendako kituo cha afya. Sawa binti yangu, mnaweza kuondoka.
Asante sana babangu, umejua kunifurahisha sana baba. Yaani baba unanijali. Yaani katika siku baba ulizonifurahisha ni leo. Basi acha mimi niende hospitali, nitakwambia kitakachojiri baba. Kila kitu nitakwambia babangu. Na ninakuahidi siku mambo yangu yakienda vizuri. Unajua kwa sasa baba sipo vizuri kwa sababu ninawaza nitaolewa lini. Lini nitapata mwanaume wa hisia zangu. Ninawaza hayo baba, nina mawazo mengi sana. Lakini baba nikifanikisha hili baba nikifanikisha na kuahidi, nitakufanyia kitu kizuri sana babangu. Hakika utafurahi we mwenyewe. Baba, nakupenda sana. Nakupenda baba vile unavyonijali. Hakika we ni babangu, we ni baba mwema sana kwangu. Vipi tena Azam, za wapi tena mapema yote hii jamani? Wapi Azam unataka uende?
Hapana, nipo tu. Isipokuwa nimeambiwa na bosi nimpeleke Chiku hospitali. Anajisikia vibaya, kichwa kinamsumbua. Kwa hiyo bosi pia ana kazi. Nadhani mimi ndo inabidi nimpeleke hospitali nikahakikisha napata vipimo sahihi na nimrudishe pia. Ndio maana umeona nimetoka ofisini. Vipi kwani?
Uongozane na Chiku tena? Kwenye gari moja? Ina maana yeye hawezi kwenda peke yake hadi uongozane naye kweli? Tena kwenye gari moja kweli?
Hapana, yeye ni mtoto wa kike na anahitaji uangalizi pia. Alafu pia ni mtoto wa bosi na bosi ndo kaniamrisha nifanye hivyo vitu. Siwezi kuacha kwa sababu miongoni mwa majukumu yangu ni kutii amri ya bosi na kufanya mambo madogo madogo yanayomhusu kuhusu familia yake. Hamna kinachoharibika hapa. Kila kitu kiko sawa tu. Wacha niondoke. Kama itatokea kwamba kuna kazi inanihusu, utanipigia simu, nitajua jinsi ya kufanya mimi. Lakini naamini sintokawia kwa sababu hatuendi mbali sana. Na sidhani kama tutakawia kurudi kwa sababu anasumbuliwa na kichwa tu. Okay, baadaye teleza.
Jamani, mtaniua mimi. Nimetoka kumfukuza Diana, Chiku naye jamani. Na Chiku hata sina uwezo wa kumfukuza, ni mtoto wa bosi. Ila we Azam naona jilahisi sana jamani, si unawapiga. Mengine unawapiga bana. Weti kila msichana tu unamchekea chekea, ndo nini sasa hicho? Kama iliyokuwa limekuja lenye mashavu Diana. Yaani ni ya kupiga. Yaani kama huyu Chiku mimi namchukia sana jamani. Yaani hakuna kiumbe ninachokichukia hapa duniani kama Chiku. Sasa hivi mnaenda kukaa kwenye gari moja. Sasa atakuwa anakutazama, atakushika na begani. Yaani kachiku kanalingia kisio babake eti kanakuja hapo ofisini kufanya nini sasa? Yaani utafikiri wana hela wakati wana hela za kawaida tu, anavolinga sasa.
Si hata nifanye nini? Yaani Azamu wangu.
Oh, Juma, Juma, niambie kaka, vipi tena? Naona umekuja mapema mapema kwangu, kuliko tena? Tupo kijiweni hapa, karibu tunapiga stori na washikaji. Karibu sana kaka, karibu.
Asante Wile. Unajua mimi nimekuja hapa na jambo moja tu. Yaani kuna mtu kanizingua sana, kanichanganya, nadhani unamfahamu bila shaka. Yaani kuna mtu ana akili za kipumbavu. Kwanza nilijua nitamkuta hapa. Nashangaa sijamkuta wakati ndio kijiwe chake kabisa pendwa. Nashangaa sana sijamkuta hapa. Ila najua wewe unafahamu kila kitu, ameenda wapi. Najua unafahamu anakocheza draft leo. Na anapenda madraft yani kiasi kwamba anaweza hata sitake kupata chakula lakini acheze draft. Hebu niambie, huyu kibwana mjinga yuko wapi? Unajua anataka kucheza na akili yangu eh? Yuko wapi? Umemwona wapi? Willy, umemwona wapi?
Juma, kwani kuna namna ulikuwa umemwamini au alikuwa na kitu chako?
Sio kumwamini tu, bali nimemwagiza mzigo aniletee. Nimemwagiza takriban masaa mawili sasa. Unajua ni mpumbavu sana. Nimempa kazi, nikampa kazi, nikamwambia fata kitu hiki. Sitaki kukwambia ni kitu gani, lakini nimemwagiza mzigo aniletee masaa mawili sasa. Hivi ni umbali gani huo wa kutokuletea mzigo wangu? Hicho tu ndo kinachonikera mimi. Mimi nahitaji nifanye mambo yangu kwa wakati. Nahitaji nifanye michakato yangu sasa hivi kabla jua halijazama. Hicho ndo kinachonisumbua, alafu mtu anaanza kwenda kucheza michezo yake ya kipumbavu huko. Sijampa chochote isipokuwa nimemwagiza kitu ambacho siwezi kukuambia wewe, maana hakikuhusu. Wewe niambie tu yuko wapi, mimi nimfuate, nikamaliza naye huko huko.
Sawa, hutaki kuniambia ni kitu gani, lakini ngoja nikwambie. Alipita hapa kijiweni akatusambazia pesa ya kula. Alitupa pesa ya kula kidogo kidogo, na niseme tu kwamba anaonekana kama alikuwa na pesa nyingi sana, maana sio kawaida kabisa ya kibwana kutupa pesa ya kula hapa, na alitupa pesa ya kula ya kutosha. Hebu fikiria, tulikuwa watu takriban 20 hapa, lakini kasambaza 40,000 40. Du, hadi tulishangaa huyu pesa kazitoa wapi? Yaani anagawa kiasi cha 800,000 hivi hivi tu. Tulishangaa na kustaajabu sana, ila akaniita pembeni, akawa ameniambia kwamba ndo anatimua hivyo. Akanionyesha na passport, akanionyesha na tiketi ya ndege. Mimi ndo nimemsindikiza airport. Sasa kama unanificha mimi unaniambia sio ni kitu gani, hutaki kuniambia hicho kitu. Kama ni pesa ulikuwa umempa pesa, basi nimekula kwako. Ameshatimka yuko zake Kenya. Alikuwa na option mbili, Kenya au Burundi. Sijui ameenda wapi, kama ni Burundi au Kenya.
Ah? Nini? Oh, gari yangu.
Unasemaje? Kwa hiyo kibwana, unasema kwamba ameenda na hizo hela zetu? Ameenda wapi unasema? Au sijakusikia vizuri? Wewe William. Na wameliwa? Pole sana. Pole sana. Ndio hivyo kashatimua. Pesa zenu ziko juu ya anga saizi. Iwezekana hata kashafika. Masaa mawili yote hayo. Mbona nakwenda ni karibu tu. Tena kwa ndege. Ni karibu sana lakini hamwezi mkampata tena.
Hela zangu. Jamani, hiki ni nini sasa? Hela zangu. Yaani wewe Kibwana, Kibwana. Kibwana ndio anaamua kunifanyia hivi mimi Kibwana. Unanifanyia hivi.
Mr. Johnson Okech, wacha nikupe kwanza utaratibu wa haya magrupu ya damu. Magrupu yenu ya damu na mke wako yanatofautiana kidogo. Ndio maana matokeo ya mke wako yamewahi kutoka. Kama ulivyoona, mke wako majibu yake yako vizuri sana. Lakini pia hata majibu yako yako vizuri, ila isipokuwa inatatanisha kidogo, maana mistari ile ya majibu inakuwa inasuasua. Lakini sio kwa sababu labda utakuwa umeathirika au damu yako itakuwa ni chafu, hapana. Kundi lako ni group O. Group O huwa ni kundi ambalo linakuwa ni gumu sana kutoa matokeo haraka, na hata kama ikitokea group O amekutana na mwathirika, huwa ni ngumu sana kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo sasa, hata wakati wa majibu au matokeo ya vipimo vya HIV Huwa inasuasua sana kutoa matokeo haraka. Kwa hiyo ushauri wangu nilikuwa naomba kwamba kwa sasa iko vizuri, lakini itabidi urudi tena baada ya mwezi mmoja tuweze kuhakiki pia matokeo yako.
Asante sana dokta. Nimefurahi kuona vile unavyonijali na kunielewesha vizuri. Kama unavyojua, wengine hatujaenda shule, so tunahitaji uelewesho mkubwa sana kuhusu mambo ya afya. Na hata kama tulienda shule, basi hatukwenda kusoma haya mambo ya kitaalamu. Lakini wasiwasi wangu ni juu ya hawa wazee wetu na wazee wa kanisa pia. Namaanisha wazazi wetu na wachungaji. Vipi wataweza amini kwamba majibu yangu hadi nije baada ya mwezi tena niweze kuhakiki? Maana wanaweza wakahisi kwamba tunawafanyia ujanja ujanja, labda mimi niko na tatizo. Lakini ni vyema sasa niwape nafasi na wao waweze kukuja ili wapatie ushauri mzuri, uwaeleweshe kuhusu matokeo ya damu yangu.
Sawa Bwana Johnson, lakini naweza nikasema kwamba labda hujanielewa. Simaanishi kwamba labda wewe umeathirika, hapana. Wala simaanishi kwamba damu yako ina maambukizi ya HIV, hapana. Namaanisha kwamba wewe ni mzima kabisa wa afya, isipokuwa kundi lako ni kundi gumu sana na kundi tata. Nimesema una grupu O. Kwa hiyo grupu O huwa lina tabia moja, unaweza ukapima likaanza kusuasua, ikaonekana kama kuna viashiria vya kutokuadapti ile damu kwenye kipimo, lakini ni kwa sababu ya kundi lako. Ila ukikaa baada ya mwezi ukija kupima, matokeo yanasoma vizuri zaidi. Lakini simaanishi kwamba umeathirika, hapana, uko vizuri kabisa na afya yako. Sema tu kwa sababu utaratibu wenu huu wa kuja watu wengi sio utaratibu mzuri katika afya na mambo ya upimaji. Sio jambo zuri kabisa walolitumia hawa wazee wenu na wazee wa kanisa kuja pamoja na nyie. Tungeweza kuwapa majibu tu, lakini sio kutumia muda wote huku kuwaelewesha na wao pia.
Mungu wangu, sijui nitakuwa salama. Maana huyu anaminitisha sana. Anaminitisha sana jamani. Kwa nini anijibu vile? Kwa nini aniambia nitakutana na majibu? Huenda amepima, ameonekana na ukimwi. Sijui atakuwa amemwambukiza Joe wangu. Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tusaidie mimi na Joe wangu tutoke jamani salama. Itakuwaje sasa? Itakuwaje? Nampenda sana Joe, sipo tayari kumwacha jamani. Itakuwaje wazazi wangu wakijua wote tumeathirika mimi na Joe? Wanakanisa wote, mchungaji, mama mchungaji. Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nakuomba sana nisaidie katika hili. Hakika Mwenyezi Mungu nakuomba. Mungu, Mungu nakuomba sana. Usiniaibishe jamani. Hakika wazazi wetu wote wamesubiria majibu. Wanataka waone majibu yetu. Saidia Mwenyezi Mungu.
Umependeza sana Bwana Omari. Suti imekukaa vizuri sana. Haina haja hata kwenda kujiangalia kwenye kioo. Nadhani kwa sasa tuanze safari ya kumfuata bibi harusi. Au unasemaje? Unasemaje bwana harusi? Asante sana kaka Kazora. Unavyoona suti imenikaa na wewe ni hivyo hivyo, hatuna tofauti hata kidogo. Lakini pia Sofia ndo alipendekeza tuvae nguo za kufanana. Alituchagulia suti hii. Ni nzuri sana kwa kweli, mmejua kunifurahisha. Mimi nadhani haina haja ya kusubiri pia. Yafaa twende kwa bibi harusi. Ina uchu sana jambo hili lifanyike leo, na nawashukuru sana kwa kuendelea kuwa nami na kunipigania kwa kila hatua. Kazora, asante sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Pale unapotoa, Mwenyezi Mungu akuongezee zaidi. Umejua kunitunza na kunijali kama ndugu yako wa damu. Asante sana kaka Kazora.
Mama usipitwe na huku huko. Yaani ukishasikia tu sherehe tayari ushafika. Sasa wewe nani kakualika? Kisa eti ni jirani ushafika. Nani kakuita wewe jamani? Au ndo umesikia harufu ya pilau ushajisogeza bila hata kuitwa? Yaani wewe unatisha, unatisha jamani. Hauna hata mwaliko. Tayari nimeshakukuta, basi hata ungekuja hata baadaye basi. Lakini tayari ushatangulia nimekukuta.
Jamani, na huo ushungi wako sasa unavyong'aa, yaani umevaa huo ushungi ili mtu asihangaike kukuulizia. Yaani mimi nimekuonea huko, nikasema tu we tayari mama Asipite kashafika, nikaamua kukufuata. Aisee, ndugu yangu umetisha, umetisha wewe.
We, nakosaje sasa kwa mfano? Yaani harusi ya binti yangu, binti yangu Queen, halafu mimi nisihudhurie. Yaani ungejua tangia akiwa anachumbiwa taarifa nilizipata. Yaani taarifa mimi nimezipata mapema, mimi kama mama yake. Queen tangia akiwa mtoto mdogo hadi amekuwa namuona hivi. Kasoma na Sofia. Wamesoma darasa moja, wamemaliza darasa moja. Sasa mimi kama jirani mwema naanzaje kukosa kwa mfano? Wewe ndo anze kujiuliza tukianza pale kutambulishwa. Sijui wewe watasemaje sasa. Yaani wewe umekuja kwa mgongo wa Sofia. Hata hawakujui, hata mmoja hakuna anayekujua maskini. Yeye mimi nachowaza kwenye utambulisho, sijui utasemaje tu maskini. Kibibi cha watu. Ngoja tusikilize leo, maana hata
Wazamiaji mnajua kupanga maneno, maneno yote ya kisa pilau tu. Haya.
Ama kweli siku ya leo sitaisahau katika maisha yangu. Ni siku ya maajabu sana, ni siku nzuri sana kwangu. Yaani siamini kabisa hivi vinavyotokea mbele yangu leo. Kwanza wewe, unajua siamini kama leo umevaa ushungi. Zile mvi zako zote umezificha, yaani umeonekana kabinti. Mama Chiku, yaani siamini kabisa jamani.
Ah, kawaida bwana, kawaida sana. Na mimi nimeona nitafute haka kaushungi. Tunaficha ficha uzee. Halafu si unajua leo ni siku ya wali eh? Nimeona mimi nitafute kaushungi kakulia wali. Sio wenzangu wote wamevaa ushungi. Mimi ndio nimeng'ang'ana na mvi zangu. Utafikiria maua. Lazima ukikuta watu wanalia na wewe ulie. Yalo ni mambo mazuri. Lazima wali leo uliwe. Na ndio maana unaona nimejipanga. Niko vizuri sana. Kwa hiyo usijali binti yangu, usijali kipenzi. Leo ni siku ya furaha.
Omari, mimi nakuombea siku ya leo iwe siku nzuri upande wenu, wewe pamoja na Queen. Kama unavyojua, ndoa zina changamoto nyingi sana, lakini pia ndoa inahitaji uvumilivu mkubwa sana. Unaweza ukawaona watu kwenye ndoa wamekaa muda mrefu, ukihisi kwamba labda wao ni malaika, labda wao hawakosei, lakini sio kweli. Wao wanakosea, tena wanakosea sana tu, ila ni vile wanavumiliana na kuamini kwamba hakuna mkamilifu katika dunia hii. Sasa ukibeba kwenye mikono salama ya ndoa itakuwa salama pia, lakini ukibeba kwa wasiwasi itakuwa na wasiwasi pia. Kwa mimi nawaasa sana, likitokea la kutokea, msikimbilie kutatua kwa watu, yamalizeni mambo kwanza nyie, ndo watu wayapate. Mkienda hivyo mtaheshimiana na mtakuwa na heshima kwenye jamii.
Asante sana brother, ni kweli kabisa, na mimi niahidi kwamba nitajitahidi kuwa na kufika na kuwaombeni ushauri kwa mambo ambayo yatakuwa yananitatiza. Kama unavyojua wewe Kazola na Sofia mko kwenye ndoa kwa kitambo sana, kwa hivyo mnajua mengi kuliko sisi, na nitahitajia nipate somo na shule pia kutoka kwako. Lakini brother, wewe ni mshauri mzuri sana, nimependa ushauri wako. Asante kwa kunishauri pia brother.
Shangazi, shangazi nimekwisha mimi. Shangazi nimeisha. Shangazi. Shangazi ningejua ningekusikiliza. Ningekusikiliza wewe toka mwanzo. Leo haya mimi yasingenipata shangazi. Shangazi najuta mimi. Shangazi kwa nini lakini sikukusikiliza lakini? Kwa nini? Shangazi yangu. Mwana wana amekwisha, amekwisha. Kwisha habari yake shangazi nakuambia. Yaani Yaani shangazi, nimekufa mzima mzima shangazi yangu. Kwa nini lakini jamani sikukusikiliza? Kwa nini shangazi? Shangazi, mimi nimekufa. Nimekufa mzima nakuambia shangazi. Umekwisha? Umekufa mzima mzima? Mbona mimi nakuona hapa? Mwanangu, mbona sikuelewi Ana? Ana? Mbona mimi nakuona umesimama na mimi hapa? Unasemaje umekufa mzima mzima? Ana? Hebu niambie niweze kuelewa, unanichanganya. Mbona jamani majanga hayaishi? Umetoka jela juzi. Tena hiki ni nini hiki? Hebu niambie vizuri. Ni nini hiki Ana? Unajaribu kumaanisha nini? Mbona mimi sielewi? Shangazi, yaani hapa nahisi hata hili jua linanichoma sana. Afu mimi na homa, hata vidonge sijachukua. Wala hivyo vidonge vya malaria sijachukua. Vipimo nilivyovikuta huko shangazi vinatisha. Vinatisha sana shangazi yangu. Hebu tuende hapo kwenye kivuli kwenye huo mti nikakusimulia shangazi yangu. Sasa usilie, si uniambie ni nini, mimi nitajuaje sasa? Nyamaza basi uniambie, niambie nini kinachokusibu mwanangu. Sasa ukiendelea kulia hivyo mimi nakuelewaje sasa? Hapa hamna jua, haya niambie mwanangu. Shangazi, sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi mimi. Eti shangazi, unataka nianzie wapi? Shangazi, nimalizie wapi mimi? Sijui naanzaje kukuambia, ni majanga matupu shangazi. Yaani mimi sina mbele wala nyuma, sina mtu wa kuniangalia zaidi yako. Na hili jambo lililojitokeza kwangu, mbona ni kubwa sana, mbona linanizidi hata umri mimi jamani. Shangazi. Habari yako kaka, nimekuona hapa kwa kipindi kirefu. Sijajua unahitaji huduma aina gani. Unaweza ukaniambia tu unahitaji huduma gani niweze kusaidia kaka, tafadhali.
Ni nzuri tu dada yangu. Hapana, sihitaji huduma yoyote ile. Ni kweli nimekaa kwa kipindi kirefu hapa. Kuna mtu nilikuwa namsubiria alikuwa amekuja kupata huduma hapa, lakini simuoni. Maana nilikuwa najua pengine labda yuko kwenye chumba cha daktari. Lakini naona wanaingia watu wengine, wanatoka wengine, sijajua atakuwa wapi. Labda nesi, kama utakuwa unafahamu alipo au kama unamfahamu, unaweza ukaniambia. Samahani, lakini
Aya, niambie tu anaitwa nani?
anaitwa Ana. Ni msichana hivi mcheshi mcheshi mwembamba kiasi na umbo namba 8. Lakini pia akavaa koti la yogurt na kichwani kasuka mabutu ya kuviringisha pembeni mwa masikio. Bila shaka unaweza kuwa unamfahamu au umemwona hapa. Aliniambia kwamba anakuja kupata matibabu kwenye hiki kituo cha afya. Nisaidie nesi kama utakuwa unamkumbuka au umemuona au umemsajili wewe mwenyewe kwenye dawati lako, unisaidie kujua yuko wapi au yuko chumba gani cha daktari. Samahani kwa usumbufu lakini nesi.
Ni kweli kaka, binti huyo nimemhudumia mimi tangia asubuhi, nilikuwa naye hapa, lakini mbona kaondoka muda mrefu, kama saa nzima imeshapita. Tafuta mbadala wa kumtafuta wa kumpata huyo mdada.
Sasa utakuwa wapi sasa? Jamani, hadi nachoka. Kwa nini nikasubiri tena mlangoni? Watu wameanza kunichukulia kama ni mwizi vile. Unajua hata majirani pale walianza kuniangalia kwa jicho baya, na ulivyofika wewe kama muhusika hata kunifungulia mlango. Nirudi tena pale. Dah, jamani Ana, mbona nitesa hivi jamani? Ndio nini sasa hiki? Yaani hukumbuki hata kidogo nilichokufanyia kwangu? Hata kama mimi ni mbaya. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwenye kapu langu hakuna hata wema mmoja kule wa kunifanya nisamehewe niingie ndani? Ah jamani, mateso gani haya? Mateso gani? Basi wacha niende kwanza kwa Dana nikapumzike. Niende tu nikapumzike store kwanza. Nitafanyaje sasa kama ndo mambo yako hivi? Ah jamani, ah basi bana.
Lakini Ana, sio vizuri, sio vizuri Ana, hunitendei haki kabisa. Basi wacha tu niende, nitakuja kesho. Ah, jamani.
Chiku, samahani. Niambie tunaenda kituo gani cha afya au kiko mtaa gani, ili niweze kujua tuende moja kwa moja. Niwahi pia ofisini, kuna kazi ambazo inabidi nizifanye. Samahani lakini kwa usumbufu.
Twende tu popote, popote utakapopendelea wewe, mimi nitaenda. Mimi nakusikiliza wewe tu. Twende kokote kule.
Okay, sawa, twende, lakini vizuri ukafahamu kwamba tunaenda kituo gani cha afya, maana si unajua mimi sio mwenyeji sana kwenye mambo ya hospitali haya na sijui vituo gani vinatoa huduma bora, kama alivyosema babako kwamba wewe unapafahamu unakoelekea, unakifahamu kituo cha afya unakoenda. Sasa tukisema twende tu, basi haina shida, twende tu. Tukishaona matangazo tutakatisha.
Pia haipatikani kwa sasa.
Azam naye hapatikani.
Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom.
Nahitaji nimwambie kuhusu yule mdada alivyonisumbua.
The number you're calling is currently not reachable.
Ni hapatikani.
Please try again later.
Ah, jamani Azam, patikana basi. Mimi na shida na wewe. Yule mdada amenisumbua sana. Hawezi akaniletea nyodo mimi. Hivi ananifahamu ni nani? Azam, labda nimtumie ujumbe wa sauti. Nimtumie ujumbe, akiwasha tu simu anakutana nao. Sasa sijui nimwambieje. Nimwambie nimemisi? Hapana. Je, nimwambie aje nyumbani tujadili kuhusu swala lake la kazi? Au nimwambie nyumba yangu ina shoti ya umeme aje anisaidie? Sasa nimwambieje? Unajua unaweza kumwambia maneno fulani hivi akajua kabisa najipendekeza kwake. Akajua mimi ni mtu malaya, wakati kweli nampenda. Nashindwa hata nianzeje. Sijui hata nifikiriaje. Nisije nikajishusha sana kwake nikaonekana mimi na shida sana. Sawa nampenda lakini hata sijui nifanye nini. Nifanye nini mimi? Nimwambieje Azamu wangu jamani?
Ujue sisi ni wageni, kwa hiyo tumefikiria kwamba kuliko kuagiza magari Japani au kuagiza magari China, ni bora tukaongea na kampuni yenu. Kama mtakubali, mtaweza kutupunguzia walau pasenti fulani, maanake sisi ni watu ambao tunataka tuanzishe mradi wa mifumo ya utalii. Tunafikiria kwamba tuhudumie mbuga zote za utalii, tuchukue kandarasi serikalini. Kwa hiyo tungehitaji tupate magari mengi zaidi kwa ajili ya shughuli za utalii, na tukaona kwamba ni vizuri zaidi tukajaribu kuongea na kampuni za hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo kama mtaona kwamba inafaa, mnaweza mkatupigia bei nzuri, hata kama sio bei ya Japani, lakini bei yenye unafuu pia ambayo itatufanyia wepesi na sisi upande wa manunuzi. Nadhani kama jambo hilo likikamilika itakuwa ni vizuri zaidi. Nimeona niwasilishe kwenye kampuni yenu. Kuna mtu amenishauri kwamba kampuni yenu inatoa huduma bora sana kuliko kampuni zingine hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba nione unaweza ukanifanyia kwa mfumo gani lakini.
Kaka, wala usijali, usijali kabisa. Hapa ndo umefika eneo la huduma bora. Wacha nikwambie kitu usichokifahamu ni kwamba kampuni yetu inatoa huduma bora zaidi kuliko unavyofikiria. Lakini mbali na hapo, tutakupunguzia bei, tutakaa tutakubaliana namna ya manunuzi, lakini pia nitakuunganisha na bosi wangu, tuongea naye moja kwa moja, yani uso kwa uso. Mbali na hapo, tunatoa huduma pia ya insurance bure, lakini zile services za mwanzo za miezi 3 ya mwanzo tunakuhudumia sisi. Taksi za government zote tunahakikisha kwamba zinakuwa upande wetu kampuni. Kwa hiyo wewe mteja, ukishamalizana na sisi unachukua gari lako tu bila shida kabisa. Hata kama angekuwa ni magari 100, tuna uwezo wa kukuhudumia na kukupunguzia bei nzuri kabisa kama ya China au Japani. Kwa hiyo wewe kuwa huru kabisa, leta kazi, leta mazungumzo, tufanye kazi kaka.
Oh, sawa. Hiyo nimeipenda. Nimeipenda sana hiyo. Nadhani kilichobaki sasa, naomba na mimi niwasilishe pia barua pepe kupitia kampuni yangu. Maana kama unavyoona mimi niko Tanzania, lakini wabia wenzetu wako Canada, na itabidi sasa niandike text kila kitu ambacho nihitaji nikifanye.
Maana walikuwa wamependekeza kwamba tungechukua China ama tuchukue Japani mzigo wa magari, lakini navyoona kwamba hapa itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu hata kama itatokea gari na shida ni rahisi sana kuibadilisha, na pia kunakuwa kuna wepesi wa kupata mzigo kwa wakati. Nadhani hili kaka, nashukuru pia kwa ukaribisho mzuri na kunielewesha sana. Wacha nitume barua pepe kwa kampuni yangu, baadaye tutatafutana kufikia kesho au kesho kutwa nitarudi hapa ofisini.
Karibu sana kaka, jisikie nyumbani muda wote ule, lakini pia nitakupatia mawasiliano yangu, utanipigia simu pale utakapohisi kuna utata au kuna kitu kinakutatanisha. Mbali na hapo, nitahitaji pia ukija hiyo kesho ama kesho kutwa, tutakaa ofisini na bosi wangu. Bosi wangu yupo, sema hujamkuta, ameenda kwenye hafla kidogo ya harusi. Kwa hiyo kesho au kesho kutwa atakuwepo na atakuwa huru kabisa. Kwa hiyo hili lisikupe changamoto kabisa kaka, tuko pamoja, weleta kazi, hakuna kitakachoshindikana hapa. Lakini kuna bonasi nyingi sana kwenye kampuni yetu. Nadhani ukishaanza kufanya biashara na sisi hautojuta kwa chochote, utatamani kuleta na watu wengine ili wapate huduma hapa. Karibu sana ndugu yangu, karibu karibu sana sana.
Oh, asante, asante sana. Ndio, nashukuru sana. Wacha nijitambulishe. Mimi ni afisa wa jeshi la polisi. Nimekuja hapa, nahitaji nifanye uchunguzi wa kitu kidogo, lakini nitaanza kwa upelelezi mdogo mdogo na unipe ushirikiano kama hutojali tafadhali.
Bila shaka usijali, nipatie kitambulisho chako.
Sawa, angalia tu chapo.
Sawa sawa, nimeshakupata, nimeshakuelewa. Unaweza kuendelea.
Ujio wangu hapa nimekuja kumfuatilia bwana mmoja ambaye ni mlezi wa shirika hili la ndege, lakini pia mtu huyu ni mkufunzi wa chuo cha urubani hapo jirani. Nadhani wewe pia ni mtu ambaye umetokea kwenye chuo hicho. Sasa kuna tetesi ambazo zinazagaa, sio official lakini ila ni tetesi ambazo zinamhusisha sana na unyanyasaji wa kingono, hasa mabinti ambao wanakuja kujifunza kwenye kile chuo cha urubani, lakini pia mabinti ambao wanakuja kuajiriwa kwenye ile shirika la ndege. Basi ushirikiano wako kwangu nilikuwa nahitaji baadhi ya maongezi madogo madogo, kama hautojali. Aidha wewe unaweza kuwa ni mwathirika au mhanga wa janga hilo, au uliwahi kusikia au umewahi kuyashuhudia ukayaona. Basi nilikuwa nahitaji unipe ushirikiano, kwa sababu zoezi hili linaanzia kwako, litaenda kwa wanafunzi wengine na kwa wahudumu wengine wa kike, ila linawahusu wahudumu na wanafunzi wa kike tu peke yao, halitomhusisha mtu yoyote yule. Tafadhali karibu,